Maana Mtume katika hadithi asema kuwa kullu mauludin yuladu ala alfitrati, kila chenye kuzaliwa huzaliwa juu ya fitra. Fitra nini? Ni kule kumkiri Allah na kule kukubali uwepo wake na kule kuruzuku na kuwa yeye ndo amemuumba. Lakini sasa fa abawahu, wazazi wake wawili sasa, yuhawidanihi, huenda wakamfanya akawa Myahudi sasa, wakambadilisha, au yunasirani, ama wakamfanya akawa Mnasara, au yumajisani, ama wakamfanya akawa nani? Akawa Majusi. Wazazi wana athari kubwa sana kwa watoto. Maana mtoto anapokuwa mdogo amwangalia nani? Amwangalia mzazi. Anapokuwa mchanga amwangalia mzazi vile anavyofanya. Kwa hivyo utapata watoto mara nyingi waharibika kupitia nani? Kupitia wazazi, kama alivyoelezea Ibn Qayyim rahimahullah. Ndio maana mshairi asema kuwa mashat Tawusu yawman bikhtiyali faqalladahu bimishiyatihi banuhu. Siku katika siku Tawusi alitoka akatembea kwa maringo. Mashat Tawusu yawman bikhtiyali faqalladahu fi mishiyatihi banuhu. Watoto wake walipomuona Tausi atembea kwa maringo wakaanza kumuiga. Ina maana wale watoto waliiga kwa nani? Kwa yule Tausi mkubwa, ima ni baba ama ni mama, wakaanza kuiga kwa mama, wakaanza kuiga. Mshairi asema wayansha unashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, na watoto wadogo miongoni mwetu sisi wanakulia na kule kuwa kulingana vile walivyoona nani? Walivyoona wazazi. Hasa wewe mzazi, hata kama Allah ankupa mtihani labda piga mungokaa, ule mungokaa usipige mbele za watoto basi. Allah ankupa mtihani wa mafegi, marosa na maspotu, usipige mbele za watoto, nenda ukajifiche huko, uende chooni uende ukavuta, watoto wasikuone pale. Maana watoto wakuona na hili jambo liko sawa, mbona baba yuwafanya? Alafu eti wafanya mbele zao, alafu amkataza, ambia mwanangu hiki kitu bana usitumie. Usitumie, alafu wewe wafanya. Wamfundisha nini yule mtoto sasa? Huyo mtoto anaona baba wanchezea wewe, mbona wafanye sasa? Eti mwanangu bana usitumie hizi. La, nenda ukajifiche. Tena nyingine za kuwa ni mtihani, baba mlevi cha pombe. Cha pombe kama sele. Mlevi kama nini? Sasa kama ni mlevi usilewe mbele za watoto. Kama ni mvutaji sigara usivute sigara mbele zao. Kama ni mlaji mongoka usile mongoka mbele zao. Nenda ukajifiche ule huko. Usije na jitaksi lako mfurisha shavu kwa mkubwa ngumi. Waje mbele za watoto pale, la. Keti kando huko ule unanio marueru yako, kisha ondoka ndio uje nyumbani. Utawapoteza watoto.